Karudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tena lile swali. Abu Huraira radhiallahu anhu akamueleza tena vile vile kama ilivyotokea jana yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena vile vile maneno ya jana, kadhabak wa sayaud, huyu jamaa amekudanganya, amekwambia maneno ya urongo na hakika atarudi tena. Abu Huraira radhiallahu anhu akajua haya ni maneno ya uhakika na maneno ya ukweli kwa kwamba yamesemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakaa tena chonjo zaidi siku ya tatu. Jamaa akarudi tena siku ya tatu kuchukua chakula. Akamkamata, akamwambia, wewe umeniahidi mara ya kwanza hutarudi, ukarudi. Mara ya pili ukaniahidi tena kwamba hutarudi na ukarudi. Sasa hii mara ya tatu nao ni vipi? Akamwambia, sasa hivi sina njia isipokuwa la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lazima nikupeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akaona kwamba hili la kupelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa sana na ni jambo zito kubwa kwake, hakuweza kulistahimili. Kwa hiyo akamwambia mara ya tatu, akamwambia hadhihi thalathu au thalithu almarrat, hii ni ile mara ya tatu ambayo sasa hivi hakuna tena msamaha, lazima uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akamwambia Abu Huraira, sasa leo basi wacha mimi nikupe maneno ambayo ukiyasema wakati unapokwenda kulala, maneno haya, au kwanza akamwambia nitakufundisha jambo ambalo Allah azza wa jalla atakunufaisha nalo, na lakini kwa mkabala wa yale nitakayokufundisha nataka uniache. Ukiniwacha niende zangu, nitakufundisha jambo ambalo Allah azza wa jalla atakunufaisha kwa jambo hilo. Akamwambia, idha awaita ila firashik, unapokuwa tayari kwenda kulala katika tandiko lako, basi useme au usome aya hii, Ayatul Kursi, hatta takhtimaha, mpaka mwisho wake, mwanzo wa Ayatul Kursi mpaka mwisho. Fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafidh wala yaqrabuka shaitan hatta tusbih. Ukisoma hii Ayatul Kursi, basi hutaacha kuwa na mlinzi kutoka kwa Allah azza wa jalla atakayekuwa anakulinda. Wala yaqrabuka shaitan, na hakuna shaitani yoyote atakayekukaribia katika usiku wako ule na katika usingizi wako ule, hata tusbiha, mpaka ingia asubuhi. Wewe utakuwa katika hirasa, utakuwa katika hifadh, utakuwa katika aman, utakuwa katika inaya, utakuwa katika hisan, kila aina ya matamshi yanayomaanisha ulinzi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata tusbih. Basi Abu Huraira radhiallahu anhu kusikia maneno haya, na huyu bwana ashamwambia kwamba nitakufundisha jambo ambalo litakufaa au litakuwa na manufaa nawe, au Allah azza wa jalla atakufaa na kwa jambo hilo ambalo nitakufundisha, yanfa'uka Allahu biha. Ndipo akamwambia maneno haya. Sasa baada ya kuambia maneno haya, na alikuwa yule bwana ashamwambia nikikufundisha utaniacha, Abu Huraira akamwacha. Na sababu ya kumwacha Abu Huraira, kanu ahrasa annas ala khair, walikuwa ni watu sahaba kina Abu Huraira na bakiyata sahaba, walikuwa na sifa moja kubwa, walikuwa na tabia kubwa sana ambayo ni tabia inayotakiwa kuwa kwa kila Muislamu. Ahrasa annas ala khair, walikuwa ni watu walikuwa na pupa kubwa sana ya kutafuta khairi na kujua khairi.
Khairi iliyoko hapa inayokusudiwa ni kule yule bwana kumwambia nitakufundisha jambo ambalo Allah azza wa jalla atakunufaisha nalo. Kisha akampa, akamweleza lile ambalo alimwahidi kwamba atamfundisha, akamweleza. Na kwa kuwa sahaba walikuwa ni watu wanaopenda khairi, walikuwa ni watu walio na pupa kubwa ya kusoma na kutafuta khairi. Khairi inayokusudiwa hapa ni taalim, lile somo na lile funzo ambalo aliahidiwa kwamba atapewa, ndio ilikuwa jambo alilokuwa na pupa nalo sana Abu Huraira radhiallahu anhu na bakia sahaba. Kwa hiyo akapokea, halafu akamwacha. Aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kama vile alivyomweleza jana yake. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Abu Huraira radhiallahu anhu, ama innahu qad sadaqak wa huwa kadhub. Ukweli ni kwamba yale maneno aliyokuambia huyo bwana, huyo jamaa uliyekuwa ukiamiliana naye, huyo mfungwa wako uliyemshika kwa siku tatu, kila mara akija unamshika, amekwambia maneno ya ukweli. Sadaqak, amekwambia maneno ya ukweli. Wa huwa kadhubun, lakini yeye asili yake na tabia yake ni mtu mrongo. Atarifu man kunta tuhaddith mundhu thalathin ya Aba Huraira, je, ulimfahamu au ulimjua yule uliyekuwa ukizungumza naye au ukiamiliana naye tangu siku tatu zilizopita mpaka hivi jana? Ulimtambua yule ambaye ulikuwa ukizungumza naye? Abu Huraira akamwambia Mtume alayhi wasallam, sijamjua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, dhaka shaitan, huyo alikuwa ni shetani mwenyewe hasa, ambaye alikuwa amejibadilisha, ameingia, alikuwa katika kiwiliwili cha mwanadamu, na wewe ulikuwa unadhani kwamba unazungumza na mtu au binadamu, lakini huyo alikuwa ni shetani, ndiye aliyekwambia maneno hayo. Sasa maneno haya ambayo aliambiwa Abu Huraira radhiallahu anhu na huyu shetani yalikuwa ni maneno ya ukweli, yalikuwa maneno ya haki, na ilikuwa ni taalim pia ya sawa, kwa ushahidi wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyatolea maneno haya takri iqrar, kwa ushahidi wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyakubali haya maneno yaliyosemwa na shetani. Kamwambia, ama innahu qad sadaqak wa huwa kadhub, hakika amekwambia maneno ya ukweli, lakini asili yake mtu huyo yeye mwenyewe ni mrongo, lakini haya aliyokuambia haya ni maneno ya ukweli. Kwa hiyo ushahidi wa hadithi hii sio kutokamana na kwamba shetani amesema, hata Muislamu labda ende akatatizike au akili yake ianze kumsumbua kiasi fulani au mawazo yamsumbue na fikra kwamba vipi Muislamu atapokea mafunzo haya yaliyofundishwa na shetani. La, haya hayakufundishwa na shetani. Shetani kama katika hadithi hii tulivyosikia, alieleza akasema kwamba atamfundisha Abu Huraira, na ni kweli akamfundisha Abu Huraira, akamsomea yale maneno aliyotaka kumfundisha, na akamwambia maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja akayakubali. Kwa hiyo ushahidi katika hadithi hii na somo linapatikana katika iqrar. Ndio maana tunasoma katika ilmu ya hadithi kwamba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakuja kwa namna mbalimbali, na mojawapo wa namna ambazo hadithi zinakuja, inakuja hadithi kwa njia ya iqrar. Na iqrari ni kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kukubali, kukiri ya kwamba jambo fulani hili ni sawa, jambo fulani hili linakubalika, jambo fulani hili halina ubaya. Na iqrari yenyewe inakuwa kwa namna mbili, inakuwa kwa matamshi kama hivi katika hii hadithi, kumwambia Abu Huraira sadaqaka wa huwa kadhub, ni iqrari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Au wakati mwingine ikrari inakuwa kule kwa Mtume alayhi salatu wasalam kunyamaza kimya. Na Mtume alayhi salatu wasalam mara nyingi hunyamaza kimya kwa fiili, kwa kitendo ambacho kinafanywa mbele yake. Kunaweza kufanywa jambo mbele ya hadhara ya Mtume alayhi salatu wasalam, thumma huwa yaskutu, kisha yeye anyamaze. Sasa kule kunyamaza kwake ni hujja, ni dalili ya kwamba lile jambo linafaa. Hii kwa itifaki ya wanazuoni, na sababu yake ipo. Kwa nini ikawa hiyo ni hujja? Hiyo imekuwa ni hujja kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haimkini kwake, la yambaghi linabii sallallahu alayhi wasallama, haimkini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba kuna kosa linafanywa mbele yake wayaskut, wala yunkiru dhalika alkhata, wala asibainishe kwamba hili ni kosa au anyamaze asikataze kosa lile. Hili haliwezi kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katu. Ndio maana kule kunyamaza kwake kukawa ni hujja katika sheria. Maana lau kama lisingelikuwa ni kosa au lau kama lisingekuwa sawa lingelikuwa ni kosa, Mtume alayhi salatu wasalam angelibainisha, kama vile alivyobainisha mambo mengi katika sheria ambayo yamefanywa mbele ya hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameyasikia, ameyaona, akayakataza. Sahaba siku nyingine walitawadha mbele ya hadhara ya Mtume alayhi salatu wasalam. Baadhi yao katika kule kutawadha kwao wakaacha sehemu ya miguu yao kwenye macho ya miguu kwenye visigino, wakaviacha havikupata maji katika kule kutawadha kwao. Labda walikuwa wanatawadha kwa haraka au sababu iliyotokea wakatawadha, lakini waliacha sehemu ya visigino baadhi yao bila ya kupata maji. Kwa kuwa jambo hili ni jambo la makosa, kwa kuwa jambo hili linafanya ule udhu wote ukawa si sawa, na maadamu udhu utakuwa si sawa, kwa hivyo swala pia nayo haiwezi kusihi. Huo ni munkari. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam hal sakat? Aljawab la, hakunyamaza. Alipoona kosa hili pale pale alilikemea, tena alilikemea kwa maneno makali, akawaambia sahaba zake, wailun lil'aqabi minan nar. Hivi ndivyo ilivyokuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo litafanywa mbele yake la kosa na yeye alinyamazia. Kwa hivyo kule kunyamaza, ikiwa amenyamaza, basi maana yake kwamba lile si kosa, ni jambo ambalo linakubalika. Ndipo pale unasikia sahaba wanakwambia kunna, kwa mfano, kunna na'zilu wal wahyu yunzalu au wal qur'anu yanzil fala numna'u. Tulikuwa sisi sahaba tunafanya azli. Azli ni kitendo ambacho hufanywa na mume anapokuwa yustarehe na mkewe, wanapojamiana katika jimaa yao ya halali, kutimiza zile shahwa zao za halali. Sasa mume anapofika kwenye kilele, mwisho wa shahwa zake, hutoa ile shahwa yake kupitia kwa yale manii anapoyatoa. Sasa mume akiamua kwamba manii yale asiyaweke katika harthi, katika yale mazao alipotuelekeza Allah azza wa jalla tuyaweke, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, aya tulisoma nyuma. Sasa mume akiamua kwamba hii mbegu mimi nisiipande katika mazao, niitoe nje, kwa hivyo hiyo ni mbegu ya kupotea. Sahaba walikuwa wakifanya hiyo azlu, wanasema tulikuwa tunafanya azl na Qur'ani ilikuwa inateremka, wahyi ulikuwa unateremka, lakini hatukukatazwa, kwa maana ya kwamba ilipita ikrari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo hili linajuzu, linafaa katika sheria kwa mume ikiwa anajimiana na mkewe, ikifika wakati wa kumaliza shahwa yake, basi aamue kwamba shahwa ile aitoe nje. Ndio maana unakuta wanazuoni ulama wanakuambia jaiz, kutokamana na ushahidi wa maneno kama haya. Wanazuoni wengine wakaongeza na masharti mengine juu yake kutokamana na adilla zingine za sheria, kama vile aya ya Qur'ani waashiruhunna bilma'rufi, na aya zingine wakaeleza kwamba ili mume aweze kutimiza hilo, kadhalika kuna masharti, na miongoni mwa masharti ni kwamba kupatikaniwe pia idhni ya yule mke, yani ruhusa yake, sio mume tu peke yake kuamua hivyo kufanya na yeye mwenyewe akafanya kwa shauri yake peke yake. Alhasil, huu ni mfano wa iqrar. Kwa hiyo ndio maana katika kisa hiki cha Abu Huraira radhiallahu anhu kukasimama iqrar ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba maneno hayo ni haki. Kwa hivyo hapa ndipo tunapopata dalili hii, ayuha alikhwa alkiram, kwamba Muislamu unapojitayarisha kulala ukaisoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, mpaka mwisho wa aya, kisha ukalala, basi Allah azza wa jalla yahrusuk fi tilka al-laila, ule usiku wako ule wote Allah azza wa jalla anakulinda. Anakulinda na nini? Anakulinda na mambo mengi sana ya shari katika usiku. Usiku kuna mambo mengi ya shari ambayo yanateremka, ambayo yanakuja mengi. Ndio maana tunasoma katika Qur'an muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Aya inasema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab. Hiyo ni shari ya usiku unapotanda na kuingia giza. Usiku unapoingia giza kuna shari nyingi zinatokea. Kuna viumbe vingi vya shari vinasambaratika katika dunia hii, vinatawanyika katika dunia, mashetani, viumbe mbalimbali, vitu vingi sana ambavyo Muislamu Allah azza wa jalla akiwa amesoma aya hii tukufu Ayatul Kursi, basi Allah azza wa jalla atakuwa ni mwenye kumlinda na shari kama hizo. Ndio maana Muislamu anayeshikamana na aya hii Ayatul Kursi, basi usiku wake unapita biidhnillahi taala, unapita kwa salama, alala kwa vizuri, alala kwa amani, na asubuhi ikifika yuamka kwa nashati nzuri. Inakuwa pia sahali kuswali alfajiri, na usingizi anaopata na ndoto anazozipata pia zinakuwa nzuri. Bila ya hivyo ndipo pale unamwona Muislamu upata tabu katika kulala. Kuna maswali mengine Waislamu wanauliza yanayohusiana na mambo ya kulala na mambo ya ndoto, maswali ya kusikitisha. Wengine hawalali usiku kwa ndoto mbaya mbaya, ndoto za kutisha ambazo nyingi ndoto kama hizo zinatokamana na mashetani, wanakuletea ndoto kama zile, wakakuonesha wanyama ambao hujawahi kuwaona katika maisha yako, akakuletea usingizini. Ukamwona mtu amelala anapiga makelele, kumbe wale wanyama wanamfukuza. Ma qarat Ayatul Kursi. Kwa hivyo umetoa chance mashetani kuja kukuchezea katika usingizi wako, anakuonesha vituko mbalimbali, au akaja akakuchezea kwa namna zingine nyingi ambazo Muislam anapata tabu baadaye lau mambo haya yakimtokea katika maisha. Mashetani wanaweza kumvamia hata pale katika usingizi wake kwa namna moja au nyingine, wakamshawishi, wakamdhuru na mengineo kama haya. Na wengine wakaja wakafanya usingizi wake kuwa mzito. Asubuhi adhana ya fajiri inaadhiniwa, Muislamu aweze kusimama kwa nashati kwenda kuswali, inakuwa swala ya alfajiri kwake ni uzito mkubwa. Min asbabi dhalik ni kwamba amelala kule usiku alipolala bighairi dhikri llahi azza wa jalla, ana dhikri yote, hajasoma Ayatul Kursi, na licha ya Ayatul Kursi hamna dhikri yote. Kuna baadhi ya Waislamu, ikhwatal iman, maalasaf, kuna baadhi ya Waislamu wanalala tu hivi, yani akiamua kulala analala moja kwa moja, la yadhkuru Allah azza wa jalla wala fi kalima, yani hana dhikri ya kumtaja Allah azza wa jalla kwa kalima yote. Ma hadha an-nawm, Hadha naumun yushbihu naum albahaim, huku ni kulala kunakofanana na kulala kwa wanyama, la farq. Ndio maana kunakuwa na shida nyingi na tabu nyingi zinazopatikana katika usingizi wa Muislamu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla yahrus, yabitu almuslimu mahrusan mahfudhan fi inayati llahi azza wa jalla, anakuwa katika hifdhi na inaya ya Allah azza wa jalla. Kisha kama alivyosema, wala yaqrabuka shaitan, shaitani mwenyewe asema hakuna shaitani atakayekukurubia. Yani wao wenyewe wanajua kwamba hii ndiyo kinga, mashaitani wenyewe wanajua kwamba hii ni kinga. Muislamu yote anayesoma Ayatul Kursi, shaitani huyo ashamweka kando, ashampiga X, huyu sisi hatuna njia na yeye, huyu kashaekewa kinga hisan, amezungukiwa na guard ambayo inamlinda tula au tiwala al-laila, ule usiku wake wote mpaka asubuhi. Hakuna shetani atakayesubutu, hata awe na nguvu vipi, hata awe na ukaidi aina gani, lakini Ayatul Kursi kishasoma mambo yamemalizika. Huyo shetani mwenyewe anasema maneno haya, wao wanajua. Kwa hivyo hili pia mashetani wenyewe wanalijua, ndio maana akamfundisha Abu Huraira maneno haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akayatilia iqrar ya kwamba ni maneno ya haki. Sasa kisa hiki kilichomtokea Abu Huraira radhiallahu anhu, wengi wetu tunakijua kama tulivyotaja au baadhi yetu, walakin kisa hiki hakikumtokea Abu Huraira peke yake radhiallahu anhu, kulingana na mafundisho ya hadithi. Ukisoma katika Dawawin as-Sunna, vitabu vya sunna, utaona kwamba kisa hiki kumbe hakikumtokea Abu Huraira peke yake, bali ni kisa ambacho kiliwatokea pia sahaba wengine mbali na Abu Huraira radhiallahu anhu. Mmoja katika sahaba wengine ambao kisa kama hichi pia kilimtokea ni Abu Ayyub Al-Ansari, Khalid ibn Zaid radhiallahu anhu. Pia na yeye alitokewa na kisa kama hiki hivi hivi. Na yeye alikuwa na chakula chake nyumbani au alikuwa nyumbani katika shughuli yake usiku, akakutana na kiumbe kama huyu. Katika yale mazungumzo na ile hiwari iliyotokea baina yake na huyu kiumbe, kama vile hiwari ya Abu Huraira na yule shetani, vile vile katokea kwa Abu Ayyub al-Ansari Khalid ibn Zaid. Alhadith rawahu Ahmad biisnad jayyid. Vile vile yule kiumbe akaja baadaye akamwambia Abu Ayyub al-Ansari, akamfundisha vile vile kwamba akienda kulala akisoma Ayatul Kursi pia na yeye atapata hifdhi, atapata ulinzi kutokamana na shari usiku wake wote, na pia kutokamana na shetani usiku wake wote. Hiyo ni hoja pia, ushahidi wa kuongezea juu ya ushahidi wa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kadhalika sahaba mwingine pia aliyetokewa na kisa kinachofanana na hichi ni Ubay bin Ka'b. Kadhalika pia na yeye kilimtokea kisa kama hiki. Usiku aligundua kwamba chakula chake nyumbani chapungua. Saa akiweka ya tende au ya chakula, akija asubuhi aona yapungua, akiweka aona yapungua. Siku hiyo akaamua, ngoja mimi niangalie hapa kuendelea nini. Akaja akamkamata. Akiamka usiku akawa anaangalia, anamvizia huyu anayekuja kuchukua chakula. Akaja akagundua kumbe kuna kiumbe shabihun bilghulami almuhtalimi, kiumbe ambaye amefanana na kama kijana hivi ndogo, lakini alikuwa kama jinamizi hivi dogo. Kamwangalia Abu bin Ka'b, kiumbe huyu kiumbe gani sasa? Akamuuliza, akamsalimia, salamu alaikum. Yule jamaa akajibu alaikum salam. Usiku akamuuliza, insi au jini, wewe binadamu au jini? Akamwambia jini, mimi jini.
Ungekuwa hapo pahali pa Ubay bin Ka'b ungebaki tena. Jamaa akamwambia mimi ana jini, mimi jini. Akamuuliza, kwa nini unachukua chakula changu? Kama vile kisa kile cha Abu Hurairah. Akamwambia vile vile mimi nina haja ya chakula, ndio maana na wewe nina habari ya kwamba unasaidia katika chakula au unapenda sadaqat. Alhasil, maneno kama haya yaliyotokea kwa Abu Huraira radhiallahu anhu. Kwa hivyo akamwachilia. Akija akimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyomueleza Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia vile vile alivyomwambia Abu Huraira na vile vile alivyomwambia Abu Ayyub al-Ansari. Tofauti ni matamshi tu. Huko alimwambia sadaqak wa huwa khabith, amekwambia maneno ya ukweli yeye mwenyewe lakini ni khabith. Khabith. Kule kwa Abu Huraira radhiallahu anhu sadaqak wa huwa kadhub, na yeye ni mrongo. Kwa hivyo haya yote ni katika kusimamisha ushahidi wa kwamba hii ni fadhila kubwa ya Muislamu kusoma ayat al-Kursi idha awa ila al-firash.